Tarehe 26 ya mwezi wa 11 ilikuwa ni siku ambayo producer, record label owner, CEO aitwaye Don Jazzy alikuwa anatimiza miaka kadhaa. Alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo ametimiza umri wa miaka 37. Katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, producer huyu ambaye jina lake halisi ni Michael Collins Ajereh ametambulisha ama ameonesha picha, video za ofisi zake mpya, ofisi za lebo yake iitwayo Mavin Records, ambayo hii ni record label kubwa sana nchini Nigeria, ambayo imesainisha wasanii wengi wakiwemo Dr. Sid, Prince, Di'Ja, Korede Bello, John Drille, Ladipoe, DNA pamoja na Rema. Unaona eh? Hiyo ni lebo kubwa sana. Ametambulisha sasa ofisi yake, makao makuu mapya ya Mavin Records. Ni noma kweli kweli. Ameeleza jinsi ambavyo anafurahia sana sasa hivi kuweza kutambulisha ofisi hizi ambazo zipo katika eneo liitwalo Victoria Islands huko Lagos, Nigeria. Sehemu fulani hivi ambayo ina vitu amazing amazing. Yani kama Dar es Salaam hapa labda Oysterbay, Masaki nini, yani sehemu fulani ya kishua sana. Kiukweli hizi ni ofisi kali, yani ni noma. Unaona eh? Ni ofisi za kisasa na zinazothibitisha kwamba muziki wa Afrika sasa hivi umefikia stage ambayo yani watu wako katika mazingira ya corporate sana. Yani ni kama vile kampuni ya simu, ukienda labda Vodacom, ofisi za Vodacom, ukienda ofisi za Airtel, jinsi ambavyo walivyotengeneza ofisi zao, yani zinakuogopesha. Sasa ndivyo ambavyo ofisi za Mavin Records ndivyo zilivyo. Kiukweli mastaa wengi sana ambao wamecomment hapa kumpongeza Don Jazzy kwa kufungua studio hii, kwa kufanikisha kujenga ofisi hizi noma kabisa. Miongoni mwa wasanii ambao wamempongeza kutoka hapa Tanzania ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kwenye video ambayo inaonyesha ofisi hizi ambayo ameiweka Don Jazzy katika akaunti yake ya Instagram, Diamond Platnumz amecomment tu kwa kuweka emoji tatu za moto, alafu akaweka dunia, alafu akaweka tena emoji tatu zingine za moto. Harmonize naye amefanya hivyo hivyo kwa kuweka emoji 4 za moto. Wasanii wengi sana kikweli, yani hapa ukiangalia comments za watu utaona blue tick zaidi, kwa sababu wengi walio comment hapa ni mastaa ambao wana mablue tick yao. Unaona wasanii wakubwa sasa wa Nigeria ambao wamemtakia birthday njema, lakini pia kumpongeza kwa hatua hii kubwa ambayo ameifikia, kwa sababu hizi ni ofisi noma sana. Ni inspiration pia kwa wasanii wa hapa nyumbani Tanzania kuhakikisha pia na wao wanahakikisha kwamba wanakuwa na ofisi nzuri. Hongera kwa wale ambao wanazo ofisi zao, kwa mfano kama Diamond Platnumz tayari ana ofisi yake, tunajua WCB headquarters zilivyo, ambapo ni media pia. Harmonize naye ana ofisi yake iko Sinza, na wengine ambao wenye ofisi. Ni vyema kabisa kuhakikisha kwamba sio tu kununua magari, kufanyaje, ukitengeneza ofisi yako vile vile kuna heshima inakuwepo, au sio? Kwa hiyo nadhani pia hii imewaamsha sana wasanii wengi wa Afrika, kwa kuwa alichokifanya Don Jazzy sio cha kawaida. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.